فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Al-Habib Mustafa pamoja na majopo lake lote waliohudhuria katika hadhara hii tukufu, mzee wangu Salim Waitara, mashekhe, maimamu, Sheikh Abdi Musa imamu wa Nunge, Sheikh Ahmad na mashekhe wote ambao mupo hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad, pamoja na wanafunzi wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli hadhara ya leo imepambika sana, hadhara ya mwaka huu imekuwa kubwa sana, na alhamdulillah mwaka huu tumepata watu wakubwa, tumepata mashekhe wakubwa, tumepata masharifu ambao wanaotubebea twarika yetu hii. Nimehudhuria mwaka huu, nimekuja naye shekhe langu mimi Sheikh Muhammad Kusoma, aliyenifundisha, kanilea, kanipa tarbia na kuitetea twarika, naye si mwingine ni Al-Habib As-Sayyid Jaafar bin Alwi bin Muhammad As-Sagaf. Sharif Jaafar mjukuu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo yupo Dodoma. Nilikwenda kumwalika Lamu. Nilipokuja na Sheikh Omari hapa tukashauriana, nikamwambia safari hii inshallah nitakuletea kigogo. Huyu ndiye kigogo, kigogo wa mashia wote na mawahabi wote ni huyu hapa. Sisi tunapozungumza tunazungumza kwa nadhara zao na ishara zao. Kabla sijamkaribisha shekhe langu Sheikh Said Jaafar, vile vile nimefuatana na Al-Habib kaka yangu ambaye pia ni katika walimu waliotufundisha alifu be, wakatupatia njia za kufika mpaka leo tukafika hapa, naye si mwingine Al-Habib Sharif Afdal, Sheikh Afdal tuko naye hapa, ambaye kwamba ni imamu wa Masjidi Jamia kule Kiteto. Tumetoka nao kutoka Lamu Mambrui pale kwa ziara ya Al-Habib Said, Al-Habib Sharif Said Albidh, na ziara ya Al-Habib Muhammad Albidh, ziara ambayo ilifana sana mwaka huu, ziara ambayo ilikuwa kubwa sana, haijawahi tokea. Baada ya kule nikawaambia ndugu zangu, kuna hadhara kubwa ambayo nimewaalika mimi kama mwenyeji. Mimi sasa nimekuwa mwenyeji Dodoma. Sheikh Mustafa, inshallah tuko pamoja, na pengine yale mazuri utanifanyia inshallah ya kunifanya niwe mwenyeji kamili. Kamusi natiq. Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah, atupe afya sote inshallah, atufungulie mambo yetu yote inshallah, na wale waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu, awakundulie makaburi yao, atie nuru katika kaburi zao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut inshallah. Ndugu zangu, jambo ambalo tumelifanya leo hapa ni jambo kubwa sana, na mambo kama haya ndiyo mambo yatakiwa yaigwe. Tumeyatupa mambo kama haya ya kuwakumbuka wazee wetu waliotangulia. Leo Sheikh Omar ameweka kikao hiki kwa ajili ya kumkumbuka shekhe lake mlezi Sheikh Ahmad bin Zubair, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri ambalo latakiwa tuige, tuyafanye mambo kama haya ya kuwakumbuka wazee wetu na mashehe zetu wema waliotujenga mpaka tukawa watu. Leo la kusikitisha kwamba tunaogopa mpaka kuwatangaza wazee wetu, tunaona haya mpaka kuwapekea fatha wazee wetu. Mambo kama haya ni mambo mazuri sana. Anatueleza Al-Imamu Ahmad katika kitabu kilioandikwa na Al-Mughni cha Ibn al-Qudama, Al-Maqdisi, kitabu ambacho kimeeleza madhhabu ya Imamu Ahmad, anukuu maneno ya Imamu Ahmad. Al-Imamu Ibn Qudama kwenye Al-Mughni mujalladi wa pili ukurasa wa 425 ananukuu maneno haya akisema, qala al-Imamu Ahmad, almayitu yasilu ilayhi kulli shay'in min alkhair, maiti jambo lolote la khairi akifanyiwa lamfikia. Walianna almuslimina yajtamiuna wa yaqrauna alqur'ana wa yahduna limautahum min ghairi naqirin fakana ijma'an. Asema kwamba na Waislamu wanakusanyika. Haya maneno yanataja ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kwamba Waislamu hukusanyika mahali wakasoma Qur'ani kisha wakawapelekea wazee wao na mashehe zao Qur'ani kama ile, na jambo kama lile ni jambo la ijmaa la maulama, kuonyesha mambo kama haya ni mambo mazuri. Watu wema wakifa hukumbukwa namna hivi. Ataja al-Imam Az-Zahabi kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujalladi wa 18 ukurasa wa 445 anamweleza al-Imam Abu Jaafar al-Hashimi, asema alipokufa al-Imam Abu Jaafar al-Hashimi, lazima nnasu kabrahu, watu walikwenda kwenye kaburi yake, wayabituna indahu, na wakalala kule wakakesha kwenye kaburi yake. Wanafanya nini? Yakhtimuna alkhatamat, wanasoma mahitma, wanasomea mahitma, wanamsomea khitma shehe kama ule, mpaka akasema qila innahu khatama alfu asharati khitmatan, asharatu alafi khatmatan, kasomewa khitma 10,000. Alfu ngapi zasomwa khitma kusomewa Alhabib Alsheikh Abu Jaafar Alhashimi, mwanachuoni mkubwa. Maulama wanakwenda kwenye kaburi na wanasoma Qur'ani khitma 10,000 kwa ajili ya kumsomea. Wewe umemsomea ngapi babako? Umemsomea ngapi shekhe lako? Ikiwa kulallahu tatu presha, kulallahu tatu tu presha bida. Vipi kulallahu khitma? Jamani, tuwakumbukeni wazee wetu ndugu zangu. Lau si wao hatungekuwa hapa leo. Lau si wao hii neema ya elimu na dini hatungeipata sisi. Lazima tuwakumbukeni wazee, tuwakumbukeni mashehe zetu ndugu zangu. Mambo kama haya ni mambo mazuri sana ndugu zangu Waislamu. Al-Imam Al-Baihaqi kwenye kitabu chake Sunanul Kubra mujalladi wa 4 anataja mlango babu qiraatul Quran inda al-qabri, kusoma Qurani kwenye makaburi, kuwasomea maiti Qurani kwenye nini? Kwenye makaburi baada ya kuwazika maiti. Tusiwasahau ndugu zangu. Asema, ananukuu maneno ya sahaba Ibn Umar, wastahabba Ibn Umar qiraatu al-Quran, amependekeza Sayyidina Umar Ibn Umar, Abdallah Ibn Umar kusoma Qurani baada ya kuzikwa maiti. Awalu surati al-Baqara wa khatimatiha, mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake, maiti wasomewe Qurani kama zile, ili thawabu ziwapelekee maiti kama wale ndugu zangu. Kwa hivyo mambo tuliyoyafanya hapa ni mambo mazuri mno, ni mambo ambayo kwamba thawabu zinawafikia maiti zetu kule. Wale leo kina Sheikh Ahmad Zuberi na wazee wetu wote na ndugu yetu Amira ambaye juzi tumemkosa, leo thawabu kama hizi inshallah zinawafikia wote, na Mwenyezi Mungu awatilie neema na baraka kwenye makaburi yao. Soma kitabu kidogo Riyadhus Salihin, kitabu kidogo sana ambacho ni kikubwa, lakini tunasema ni kidogo kwa sababu kimefahamika. Hakuna ambaye hana Riyadhus Salihin. Ukifungua Riyadhus Salihina, babu qiraatul Quran wal istighfar baada dafni, kumsomea maiti Qurani na istighfari na zote baada ya kuzika maiti zinafanyaje? Zinamfikia. Kwa hivyo vijana, wanafunzi na tuliohudhuria hapa, mambo kama haya tuyakamateni, tusiyawache. Haya mambo ni mazuri sana, wema waliotangulia walifanyiwa. Al-Imamu Ibn Taymiyyah, nimalizie na yeye ili nipate baraka zake. Imamu Ibn Taymiyyah alipofariki, khitma alizosomewa ni nyingi, laki hazina hisabu, zapita laki na kuendelea. Tena anayosema maneno hayo ni mwanafunzi wake Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya mujalladi wa 13 ukurasa 115, babu wafati Sheikhul Islam Ibnu. Ukifungua mlango utapata vitu vingi pale ndugu zangu. Kwa hiyo mambo kama haya ni mambo mazuri tulioyafanya hapa. Tunampongeza Sheikh Omar kwa hili, na nyote mliohudhuria Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah, awalipe mazuri. Na vile unavyomfanyia mzee wako mazuri, na wewe ukifa utafanyiwa gani? Hivyo ndivyo inavyoenda. Ukifanya mazuri kwa mzee wako, kwa shekhe lako, na sote tukiondoka watoto wetu watatufanyia mazuri. Hapa ndugu zangu, na tukua nafasi hii thamina, fursatu dhahabia, kumuinua shekhe langu Sheikh Jaafar Al-Habibi Jaafar Sharifu Jaafar bin Alwi bin Muhammad As-Saggaf aje hapa inshallah. Takwambia Said Jaafar, hapa ni kwako, ikiwa mimi mtoto wako, hapa ni kwangu na wewe ni kwako. Karibu sana. Waislamu wa Dodoma wana hamu kukuangalia, wana hamu kukusikiliza kwa elimu yako na baraka zako. Falyatafadhal mashkuran wa majuran. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Tafadhali Sheikh.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Sifa zote zilizotolewa hapa ni sifa za mahaba, si sifa za waqi. Huwezi kumwambia mtu si kweli, ni kweli, lakini ni sifa za mahaba, si sifa za waqi, yani si reality, ni only love mantenye wanaozungumza. Lakini insha Allah taala natarajia tutamsikiza shekhe letu ambaye ndio yuko hapa na pengine ataingia kwa kuchelewa, Al-Habib Said Ahmad bin Al-Habib Alwi bin Habib Ahmad Badawi, Jamal al-Layl. Mimi nimeamrishwa na Sheikh Umar, amenitolea macho kidogo kama kwamba lazima nizungumze kwa sababu yake yeye kunitolea macho. Na mimi nina hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasema hivi: inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhi. Mtu akirefusha swala ya leo hapa ilikuwa ni maombi, tufanye maombi kwa urefu, tuwakumbuke wote ambao kwamba wametuacha au wametuachia haya mambo ya neema tuliyofanya leo. Wa qisara khutbatihi, mazungumzo yake yawe mafupi, yani asizungumze kwa urefu, kwa sababu ni kama mtu kuogelea sana katika bahari, pengine atakwenda aguse ule mchanga, pengine kwa huko kuna bahari, ama bila shaka bahari haijulikana. Mtu akigusa ule mchanga kwenye bahari, pengine atoa ule mchanga kule chini akachefua ile bahari. Kwa hivyo hii ni bahari ya Shadhilia tunalotarajia kwa Mola wetu. Sisi hatuna kitu, sisi hatujui kitu, sisi hatuna uwezo wa kitu. Kwa hadhara hii takatifu ambayo ina nuru, ina baraka, ina siri za wenye siri, yaani tukisikia manakibi yao huwa tutaka yasimalizike ile manakibi yao yanavyotajwa. Kwa hivyo sisi tumehudhurisha nyoyo zetu, tumetembea kutoka majumbani kwetu na nchini kwetu kuja hapa kutaka mambo ambayo yamepangwa na tumeandaliwa na mashehe zetu pamoja na maaktab waliotangulia. Hatuna ukosefu wa adabu ambao utatufanya tuzungumze zaidi ya hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maliza mwenyewe.
Asante, shukran. Tumemsikia Sheikh Muhammad Kusoma kutoka kule Nakuru, Kenya. Tumestafidi kwa yale yote aliyozungumza katika haya yaliyokusudiwa katika dua ya kuwaombea wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia mbele ya haki. Ni jambo zuri mno, ni jambo kubwa mno.
Ndani yake tunapata baraka nyingi, na alhamdulillah hili halina shaka kwa sababu limeelezwa na limethibitishwa kwa nakla mbalimbali za mabwana wakubwa, wanaozuoni wakubwa kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah huko amewataja Sheikh kusoma. Ndugu zangu, pia tumemsikia Al-Habib As-Sayyid Jaafar ambaye huyu ni shekhe letu, naye ameongezea kile ambacho amejaliwa kutuongezea. Inshallah, kwa haya yote tuliyoyapata, tuwaambieni mashekhe zetu hawa jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Inshallah. Ahsan.